DJ, asante DJ, asante DJ, asante DJ. Naomba mic, naomba mic. Mtazamaji wa TV3 Sports, kama ambavyo wameshuhudia, hii ni moja kati ya surprise ambazo tutazungumza siku ya tarehe 26. Moja, mbili, piga mpaka tatu, piga mpaka cheki. Basi inatosha, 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 inatosha. Inatosha. Wewe umekuja hapa kama refa, umekuja hapa kama nani? Hebu zungumza kidogo na Watanzania na mtueleze hicho ambacho umekuja nao sasa hivi.
Mimi nimekuja hapa tuko full package, nimekuja kama refa lakini nimekuja kama kocha wa bondia wangu.
Wewe umekuja kama refa, Alafu umekuja kama Kama kocha.
Refa. kocha. Bondia wangu akipigwa akaa upande wake, tunamaliza pambano.
Akipigwa unakuwa upande wake. Kwa maana yake unarusha taulo wewe.
Ndio maana yake.
Okay, kabla Mike alienda kule, wewe kama refa tuambie siku ya tarehe 26 namna ambavyo umemwandaa bondia wako, maandalizi yalikuwaje na vitu kama hivi. Tuambie.
Kwa kweli maandalizi yalikuwa ni makubwa sana na tulivyokubaliana na mpinzani wake ingetokea kwenye pesi, lakini kwa bahati mbaya ameamua kuingia mitini, lakini ametuthibitishia kwamba tarehe 26 atakuwepo. Na tuna ngumi ambayo tunapresent jina lake inaitwaje?
Oktoba tunatiki.
Oktoba
tunatiki. Ngumi inaitwa
Oktoba tunatiki.
Na.
Okay, sasa naomba mpe mic tupige na story kidogo. Naomba mic mshikie. Sawa. Karibu sana kwenye panel hii ya matangazo moja kwa moja kupitia TV3 ambayo tuko live pia kutokea hapa. Wewe una mpinzani wako ambao unaenda kucheza naye siku ya tarehe 26.
Sio mpinzani, ana jina, anaitwa Asha Boko, ameniogopa.
Asha Boko amekuogopa?
We bibi,
Tamba. Tamba.
Yaani uppercut yeah, right. Lazima nikufumue.
Okay, tuambie utofauti wa Mafia Boxing Promotion kwenye kuandaa event za ngumi. Tumeweza kuona hapo nyuma mlikuwa mjitokezi mastaa kama nyinyi kuja kuchagiza chagiza, lakini pia kutokea kama hivi ambavyo umekuja leo tunakuona. Kipi cha upekee ambacho kinafanywa na Mafia Boxing Promotion kiasi kwamba kinapelekea sasa hivi mastaa karibuni wengi kuhudhuria kwenye ngumi nyingi ukiwemo na wewe? Kipi cha utofauti ambacho Mafia imekuja nacho?
Kwanza nawashukuru sana Mafia Boxing kwa kunipa opportunity ya kwenda kupigana na yule bibi. Kingine, wewe ushawahi kuona ngumi anapigana wanawake Tanzania? Ni wachache sana. Sasa na sisi ndio tumeingia hapo kwa sababu ya Mafia Boxing na hii knockout ya mama heavyweight champion ndio nakwenda kushinda mimi.
Okay. Knockout ya mama hawana mama. Ikitokea umeshinda vizuri na sasa hivi katibu mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, my brother Mheshimiwa Gerson Msigwa Comrade anatembea na begi lenye hela ndani. Hilo begi halina kazi nyingine yote, ni kuhakikisha tu kwamba linafanya kazi yake endapo mtu atashinda vizuri. Unaona dalili yote ya kuondoka na hela siku tarehe 26 kupitia knockout ya mama?
Tuje na wakala, namba za lipa simu au tuje na benki kabisa hapo hapo kwa ajili ya kuchukua hizo hela na ku deposit.
Okay, manager, referee pamoja na kocha. Una neno gani la mwisho la kuambia watazamaji kuhusiana na tarehe 26, watu waje saa ngapi? Kama mtu hajakata ticket unamwambiaje pale?
Kikubwa kwamba nataka niwaambie Watanzania kwamba tarehe 26 pambano ni moja tu, knockout ya mama. Kwa hiyo popote ulipo njoo jitokeze katika viwanja vile vya Posta pale Kijitonyama, tuje kwa wingi, uje kuangalia burudani. Bwana, ngumi zinafanyaje?
Ngumi zinalevya, ngumi zinaumwa. Ukipiga ukaumia, mkonyeze refa, atakuona ukae pembeni.
So ng'ang'anie tu, kuna maisha baada ya ngumi, si ndio?
Okay, nakaribisha maswali mawili kabla sijakaribisha kwa mkurugenzi kwa ajili ya kufunga. Swali la kwanza litakuwa kwa ndugu yangu Kalongola. Karibu sana, ameniambia una swali. Karibu.
Asante Loveness, nataka tujue mashabiki zako ambao watakuja kusapoti dhidi ya mpinzani wako Asha Boko. Mashabiki wako ukiacha Samofi ambaye ndo mwalimu, kocha na refa.
Karibu.
Kwanza kabisa sisi tuna village. Village kama village ya Jua Kali na Lamata Village Entertainment itakuwepo pale kunishuhudia nikimpiga yule bibi.
Makofi mengi sana. Swali nyingine, nataka swali kutoka kwa waandishi wa habari au mwananchi yote ambao uko hapa. La mwisho, mmoja utawakilisha watu wote. Nani atakuuliza swali kwa Loveness pamoja na Samofi? Hakuna. Maana yake ni kwamba okay, sogea huko. Umevaa vizuri, mlembwende, unaogopa nini? Tuko live kupitia TV3 Sports. Mwagika, swali fupi kwenda kwa Loveness pamoja na Samofi. Karibu sana.
Karibu kwanza kwenye promotion ya Mafia Boxing. Na feel proud kuona mwanamke na wewe umejiunga na sisi.
Asante sana.
Mafia Boxing, tutegemee nini kutoka kwako hiyo tarehe 26 tofauti na ushindi kwa Asha Boko?
Kwanza ni ushindi. Cha pili, tukishashinda hapo tunafanya nini? Ile inaitwaje kama ya Yanga ile? Parade.
Paredi, paredi. Paredi ya ushindi.
Kutoka Kijitonyama mpaka Magomeni.
Ndio maana.
Mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru sana ndugu zangu Loveness kutoka Jua Kali pamoja na Samofi. Hawa umekuwa ukiwaangalia kupitia series ya Jua Kali, lakini sasa hivi tunazungumza kuhusiana na Mafia Boxing Promotion, knockout ya mama. Kama hujachukua tiketi yako, kisha nakamata tiketi yako mapema, kwa sababu muda unavyozidi kwenda ndivyo ambavyo tiketi zinakwisha kwa kasi sana. Kuchangamka kwako ndiko ambako utapata nafasi ya kuweza kuhudhuria viwanja vya Posta siku ya tarehe 26. Mtoko ni mmoja tu, asikudanganye. Dar es Salaam, Tanzania, knockout ya mama ambayo inakwenda kufanya mapinduzi mengine makubwa ya kiburudani.
Ila Mteze, tumesahau kutambulisha kamati yetu ya ufundi, alishatangulia hapa ndani.
Okay. Sawa.
Tafadhali hapo popote ulipo, hapo Zumo yupo humu, ndo kamati ya ufundi.
Okay. Kwani Zumo yupo? Sasa kumbe Zumo yupo bwana, kamati ya ufundi vipi bwana?
Hizi ngumi lazima kamati ziwepo.
Zumo njoo, njoo Zumo bwana, tupige maneno kidogo.
Huyu hapa. Yeah. Huyu hapo mwenyekiti wa kamati ya ufundi alitangulia kuweka mambo sawa kidogo.
Zumo anakuwaje? Tuko poa? Ah, chukua mic, chukua mic. Wewe kama kamati ya ufundi, kama ni manager pia, pia kama ni mtu ambaye unahusika zaidi kwenye kumwandaa Loveness, tuambie namna ambavyo kamati yako imefanyaje kazi kuhakikisha kwamba siku ya tarehe 26 Asha Boko anakaa.
Kwanza kabisa unajua siku zote usimsifu mwimbaji bila kumsahau mtunga mashairi, na siku zote watunga mashairi wanakaa nyuma nyuma, ndio maana mimi nikaa nyuma kule. Kwa hiyo tunaga maneno mengi sana, na kamati hii ya ufundi inatoka Bagamoyo. Kwa hiyo nikishasema Bagamoyo mnajua nini kinaendelea.
Makofi mengi sana kwake. Swali la mwisho ambalo mimi nauliza sasa, kama ndo mtu ambaye anaendesha hii panel sasa hivi, tumezoea kuona wasanii wa maigizo, kwa maana wasanii wa filamu nchini Tanzania hawajihusishi zaidi kwenye career hizi za ngumi, lakini hapa katikati tumeweza kuona sasa hivi mna join vya kutosha. Nishibishe katika swali la msingi ambalo nilimuuliza Loveness, Mafia Boxing Promotion, unadhani kitu gani cha tofauti ambacho wamekuja nacho kwenye industry inawalazimisha na kuwafanya wasanii wengi wakubwa wavutike kwenye fight kama hizi?
Yeah, mimi nipongeze tu Mafia Boxing kwa sababu kama unavyostaajabu wewe na mimi nastaajabu kwamba imekuwaje wasanii kutoka sehemu mbalimbali wakawa wamevutiwa, nikiwemo na mimi. Kwa hiyo sina mengi ya kuzungumza zaidi ya kuwapongeza kwa hilo. Tuwapigeni makofi Mafia Boxing.
Asante na niwashukuru.
Shukrani.
Hebu mkochi tuone, mkochi sasa tuone, ambakati tusione watu piga piga basi, inatosha, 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 inatosha. Makofi mengi sana kwao. Naomba sasa tutoe makofi mengi sana kwao. Asante.